Uhali gani mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kila ambacho kinaendelea kutrendi sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na video ambayo ameiposti Hamisa Mobetto kama ambavyo unaendelea kuitazama hapo, video ambayo inamuonyesha yeye na Aziz Ki wakiwa wanacheza mpira, kitu pekee ambacho kimewafurahisha sana mashabiki. Wengine wamemshukuru sana Hamisa Mobetto wakidai ya kwamba asante sana Hamisa Mobetto kwa kutubakishia Aziz Ki kwenye timu yetu. Ikumbukwe Aziz Ki alikuwa na ofa nyingi sana, lakini ameamua kuchagua kubaki Yanga. Inasemekana moja kati ya sababu ni pamoja na Hamisa Mobetto. Lakini yote kwa yote, hii issue ishawahi kutusanua Mange Kimambi kwamba kuna tangazo ambalo wawili hawa wanalifanya kama ilivyokuwa kwa Mayele pamoja na Irene Uwoya. Nadhani amezihirika sasa. Lakini Hamisa Mobetto yeye baada ya kuiposti video hiyo ambayo unaendelea kuitazama hapo, alikuja akaandika new striker in town, akajitagi yeye mwenyewe Hamisa Mobetto, kisha akaweka emoji ya mpira namba 10. Unaambiwa new striker in town. Nakwambia huyu ndo striker mpya hapa mjini. Sasa mashabiki mbalimbali wamekuja wakaendelea kuandika maoni yao baada tu ya Hamisa Mobetto kuweza kuiposti hiyo video. Kama huyu hapa ni shabiki wa Hamisa, hawa anajiita Makorokocho, alikuja akasema kwamba hebu iwe kweli, uone nitakavyopagawa huko uwanjani, ufungwe usifungwe, mshindi ni Hamisa tu. Akaweka emoji ya fire, akaweka emoji za kucheka, akamaliza kwa emoji ya kipepeo. Lakini huyu hapa ni Mwijaku DC, huyu akaja akasema kwamba umenishinda, isije kuwa umeshahamia Yanga na kupa lies. Akamtagi Hamisa kwamba isije kuwa Hamisa Mobetto ameshahamia Yanga, kwa sababu inajulikana Hamisa Mobetto ni shabiki wa Simba. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba matajiri tu ndo tunacheza mpira kwa sketi, akaweka emoji za makopakopo. Naambiwa matajiri pekee ndo wanacheza mpira wakiwa wamevaa sketi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba bila hiyo sketi fupi video isingekuwa nzuri. Bila hiyo video, bila hiyo sketi fupi unaambiwa video isingekuwa nzuri. Lakini hapa namuona Jay Maudaku akaja akasema nyie, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba za ndani kabisa, akamaliza kwa kuweka emoji za fire. Wawili hawa ilisemekana wako kwenye mahusiano, tena mahusiano mazito. Mara kadhaa tumekuwa tukimuona Hamisa Mobetto akihudhuria kwenye viwanja akiwa pamoja na Aziz Ki. Hata siku ile ligi inaisha, Yanga akikabidhiwa ubingwa, tulimuona Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki na mambo mengi yalizungumziwa kiujumla. Lakini nafikiria ni mambo ya biashara, huenda hapa hakuna mahusiano yoyote ambayo yanaendelea kati yao. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama sio Hamisa huyu mjinga tungemkosa, lakini hii video nimeiangalia mara 90 mpaka sasa hivi. Lakini asante Mobetto kwa kutubakishia Aziz Ki. Lakini huyu akamtagi Hamisa Mobetto akasema kwamba asante dada kwa kutubakishia vizuri, pasipokuwa wewe tungemkosa mchezaji wetu. Anamshukuru Hamisa Mobetto kwa kuweza kuwabakishia Aziz Ki wao. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hata ingekuwa ni mimi Ki nisingeondoka, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba shemeji zingatia Azizi astafu akiwa mwananchi, akaweka emoji za akamtagia Hamisa Mobetto kisha akamalizia kwa emoji za makopakopa kwamba azingatie kwamba Aziz Ki astafu bora akiwa bado yuko Da Young Africa. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwa kweli tunamshukuru Hamisa Mobetto, nadhani amechangia sana wewe kubaki, tumpe maua yake. Akaweka emoji za kunyoosha mikono, akamalizia kwa emoji za kumpigia makofi. Wanaendelea kumpongeza sana Hamisa Mobetto kwamba ikisemekana yeye ni moja kati ya watu ambao wamechangia kumbakisha Azizi wake. Butia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.